Sana, karibu sana katika kliniki ya afya mapenzi. Leo nakuletea mada inayosema mwanamke akikuonyesha mambo haya matatu kati ya haya 10 amekupa ruksa umtongoze. Kuna magumu mengi yanayowapata wanaume katika kutongoza, na mara nyingine wamepewa ishara au ruksa ya kuanza kutongoza, lakini wanashinda kuitambua ishara hiyo. Na haijalishi wewe ni mume wa mtu au sio mume wa mtu, kuna wanawake lazima watakuwa wamekutamani, wanakupenda, wangependa kuwa karibu na wewe kuliko wewe unavyotarajia. Kuna jambo la msingi ufahamu kwamba upende usipende, yuko mwanamke au wapo wanawake ambao wanakutaka kimahusiano na wanatoa ishara hizi, lakini wewe kwa sababu huzijui unashindwa kuzisoma. Sasa ukweli wenyewe ni kwamba ukikuta karatasi imeandikwa Kichina ukashindwa kuisoma ukafahamu maana yake ni nini, haimaanishi kwamba hakuna message kwenye yale maandishi. Yale maandishi yameandikwa Kichina yapo, lakini umeshindwa tu kuelewa maana yake, lakini yapo, kuna message imeandikwa kwenye yale maneno ya Kichina. Kwa hiyo shida ni kwamba hukielewi Kichina, kwa hiyo umeshindwa kuelewa message ile. Labda ingekuwa inakwambia nenda mahali fulani kachukue milioni 5, lakini kwa sababu umeshindwa kuisoma kuielewa, kwa sababu ufahamu Kichina, unakosa milioni 5 hizo. Kwa hiyo wanawake wanatoa ishara hizi 10, na ukiziona tatu zenye nguvu kati ya hizi 10, tambua kwamba umepewa ruhusa ya kumtongoza huyu mwanamke. Mara nyingi wanawake wanatoa ishara hizi bila kutambua kwamba zinasomeka. Sasa naomba unisikilize. Ya kwanza, atakuwa anakuangalia mara kwa mara machoni. Kila anapopata nafasi ya kukuangalia machoni, anakuangalia, anataka kusome, una mwelekeo wa kumuona yeye ana thamani, anafaa kutongozwa. Na vile vile kuna kuwepo na tabasamu la aina fulani, hali ya uchangamfu wa aina fulani anapokuwa na wewe. Mara nyingine akiwa anakuangalia na wewe ukaangalia kiaibu aibu, anageuza shingo pande tofauti, anakusifia mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Hilo la kwanza. La pili, anatafuta sababu ya kuonana na wewe. Inaweza ikaonekana kama vile ni ajali, lakini kumbe mwenzio ameitengeneza hiyo ajali, na anapokuona anaonyesha kama vile ameshtuka, lakini tabasamu linakuwepo kubwa, uchangamfu unakuwepo mkubwa. Kumbe na wewe unakujaga na huku, kumbe na wewe unafikaga na huku. Kama dada mmoja alikuwa anamtamani mfanyakazi mwenzie, akaanza kuchunguza huwa lunch anaenda kula wapi. Kwa hiyo akijua ameenda lunch, basi yeye anaenda ajitokeza tu ghafla. Mara nyingine anamlipia, atakulipia hii lunch, sina wasiwasi. Mambo kama hayo. Kwa hiyo utaona tu kuna viajali ajali vingi. Anapokuona tu anakuwa na waka, na yani unamuona kabisa amefunguka, amechangamka, anaongea kwa sauti laini. Hiyo namba mbili. Namba tatu, anapokuwa na wewe around na wewe anakuwa sensitive sana. Yaani unakuta anataka nguo yake imekaa vizuri, anapenda kujiangalia vizuri vizuri, kama ni nywele anapenda kuziweka kidogo vizuri, mara kwa mara unajikuta kama vile anajishtukia labda kuna kitu ambacho hakiko sawa, kinaweza kikasababisha nisimvute huyu mtu. Unakuta anajiweka weka sawa mara nyingi anapokuwa around na wewe, na vile vile kucheza chezea mikono kidogo hiyo ni onyesha kwamba bwana nakutaka, lakini siwezi nikakwambia. Namba nne, ukiona sasa hii moja kati ya kubwa zao, anapenda kuuliza una mke? Umeoa? Una boyfriend? Mama maswali kama hayo, sawa? Na anakuuliza kwa huko anakuangalia machoni, angalia utatoa jibu sahihi linalosababisha kwamba nafasi ipo. Yaani wenyewe wanasema jimbo liko wazi. Wenyewe wanasema wanataka kuangalia jimbo liko wazi au vipi. Ukiona maswali kama hayo yanakuja tena, anaulizwa kwa upole kabisa, tambua kwamba jimbo liko wazi hapa, naruhusiwa kutongoza hapa.
Utajikuta anaanza kutoa siri zake, mambo yake personal, mambo yake binafsi, anaanza kukuambia wewe mambo yake binafsi. Anaanza kuambia mambo yake, kama ni mke wa mtu, anaanza kuambia matatizo ya kwenye ndoa yake, ya mume wake, mume wake sijui anawahi kumaliza. Anakwambia mume wangu bwana hana time na mimi bwana, yaani anarudi saa 4 za usiku. Yaani hana time na mimi. Unakuta anakupa mambo ya, yaani mambo yake ya siri. Wewe sio daktari wa mume wake kwamba utambadilisha mume wake, lakini anakwambia mambo ya au boyfriend wake. Anaweza kuambia mabaya ya boyfriend wake. Unakuta anakuambia mabaya ya boyfriend, maana yake anakuambia bwana, jimbo hivi nalitengeneza liweze kuwa wazi kwa ajili yako. Unaona bwana? Kwa hiyo hapo tayari naomba kama umefunguliwa jimbo bwana, tayari kula tayari imeita tiki ndio, tiki ndio. Yaani ukisema tu hivi ni ndio, tiki ndio. Na hana tatizo kuanzisha mazungumzo, hana tatizo, analeta mada. Yaani utakuta anaanzisha mazungumzo, kama ni kuchati yeye ndo anaanzisha kuchatisha. Akikuona kwamba ni mzito sana, kuna nyingine point inakuja huko nyuma. Inakuja, sikiliza. Kwa hiyo hiyo lingine ambalo lipo ambalo linajitokeza, hiyo namba 6 sasa, naingia kwenye namba 6. Yaani ataonyesha struggle zake katika maisha. Nataka mtu akunisaidia hapa. Lakini kama unataka kunitia, uwe tayari kunisaidia kwenye haya. Unataka kupa matatizo yake, anakuambia matatizo yake, sijui bwana kodi ya nyumba, sijui bwana wenye nyumba, bwana wakali ukichelewa kulipa kodi. Anakuambia wewe nani? Anakutoka anakuambia mambo ya struggle zake, vitu ambavyo changamoto zake anakuambia na kushikilia changamoto zake. Maana yake anakuambia bwana, nataka wewe mtu wa karibu wa kunisupport kwenye haya maeneo. Ndio kama uko tayari mimi niko tayari kuvulia chupi. Sawa. Lakini sasa je, uko tayari kubeba na huu mzigo? Kwa hiyo huo ni utangulizi. Hiyo ni namba 6. Namba 7. Haraka sana anakuwa mwepesi sana kufuatilia mambo unayoposti mtandaoni. Anafuatilia mambo unayoposti na anakuwa mwepesi kukujibu, kama kuweka kopa kune, yani kuonyesha kwamba ameiona ulioposti haraka sana. Yaani ukiposti tu tayari ameshakuingilia. Baby, hiyo umetokezea. Umetokezea kweli. Unaona yuko sharp kweli, yani ukiposti tu kitu tayari kisha wewe sasa hello Alex, kumbe una mambo yako makubwa, mambo yako makubwa, nakusifia sasa, mambo yako mazuri, mtoto moto sana wewe. Tayari unakuwa hapo, jimbo liko wazi. Namba 8, anapoongea na wewe saa zote duniani zimekuwa zimekufa, hakuna saa inayofanya kazi. Anaweza kaongea, yani ajali muda kiasi gani unaongea. Yaani anataka tu uongee tu, uongee tu, uongee tu. Anataka kufungulia mlango, lakini sasa anataka kupe picha kwamba bwana mimi nakupenda. Ndio maana naongea na wewe kwa muda mrefu. Unaona? Lakini naongea na watu wengine kama anavyoongea na wewe muda mrefu namna hii. Wewe huoni unavyoongea na muda mrefu na wewe? Nimekupa kitu ambacho wewe ni mtu wa pekee. Changamkia nani tenda. Unaona? Yaani swala muda kwake haliangalii. Na hapo hapo akipigiwa simu na mtu, bwana atakupigia baadaye. Subiri bwana baadaye. Subiri bwana. Naongea na mtu muhimu hapa. Naongea na mheshimiwa. Ukishaona hivi unajitokeza mara kwa mara, tambua jibu liko wazi hapo, umepewa ruksa ya kumtongoza. Sawa, na haswa kipindi cha usiku. Kipindi cha usiku unajikuta anataka umchatishe mpaka saa 7 za usiku. Yaani hajali, haangalii kwamba ni saa 7 au ni saa ngapi, anataka tu mchati, na ukiacha kuchati anakasirika. Umenigaya eh? Umenigaya eh? Unaanza kulaumiwa, umenigaya. Namba 9, anakuwekea mazingira ambayo aidha utamwalika lunch au utamwalika weekend au utampa zawadi fulani. Unaona bwana, anaweza anakuwekea mazingira tu kama hayo ya kumwalika hata nyumbani kwako. Saizi ujala. Uoe bwana. Uoe bwana, saizi ujala, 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 uoe bwana. Vitu kama hivyo. Kwa anakuwekea mazingira ya kumuona kwamba jamani, jimbo liko wazi pale. Mbona una laza damu? Mbona unalaza damu? Kisha unaona mazingira kama hayo unawekewa mazingira kama hayo, aidha ya kumwalika weekend, ya kumwalika vitu fulani, au unatengenezea mazingira ya kumnunulia vocha.
Tafadhali niongezee salio. Unaweza kuona, bwana naomba hela lunch. Hayo unapo mazingira mengine. Anapenda kuombaomba au kukopa kopa hela mara kwa mara. Hayo yote kuna unakuta anaweza anakukopa au anakuomba tu, nisaidie bwana vocha, bwana bando yangu imeisha. Niongezee bando. Hawa anakuwa mazingira ya kwamba anatengeneza deni umdai uchi wake kwamba bwana sasa mimi sina cha kukupa hela. Hela mimi hela sina. Unataka uchi? Sema. Kama hutaki, kama uko bubu shauri lako. Mimi nitakula hela zako mpaka ufe. Haya, sasa hili la 10 ndo baba lao. La 10 baba lao. Unaanza, anachukua picha ya TikTok. Anachukua picha ya TikTok anakuletea wewe. Inahusiana na watu wanaozungumzia masuala ya kutiana. Anatafuta tu vitu vya TikTok huko, anakupostia na wewe mambo ya kutiana tiana tu. Anakupostia, umeiona hiyo? Anakupostia kutoka TikTok, anasema share, anakushare. Ukiona hizo zinakuja za aina hiyo nyingi. Zinakuja za aina nyingi hiyo. Jimbo liko wazi, changamkia tenda. Hii ni kliniki ya afya mapenzi. Kama unaangalia kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Karibu sana.